Hapa kuja kuzungumza lile tangazo ambalo Dotto Magari alilitoa la kuhamasisha masaji, lakini ndani ya masaji kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Dotto alitumika tu kama kwenda kutangaza biashara. Ingawa amefanya makosa, lakini ametusaidia kujua lile ambalo sisi tulikuwa hatulijui. Sasa tumekutana hapa kama halmashauri, tuko na mkuu wa wilaya, tuko na mkurugenzi, tunautangazia umma kwamba masaji zote ikiwemo hiyo ya Smile Massage zinazojihusisha na kujidai kwamba wananyosha viungo, lakini kuna mambo mengine wanayoyafanya haziruhusiwi ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni, lakini haziruhusiwi Dar es Salaam, na kwa maana hiyo haziruhusiwi Tanzania. Kwa hiyo yoyote atakayebainika kuanzia sasa atachukuliwa hatua kali za kisheria, na ule msako wa madanguro unakuja. Tunajua wengine wametoka kwenye madanguro wamekimbilia kwenye masaji. Sasa tutawafata, tumewafata kwenye masaji na tutawafata tena kwenye madanguro. Ya kwangu ni hayo.
Naitwa Dotto Magari, nimekuja hapa kwenye manispaa ya Kinondoni, nimeitwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimekuja kukiri kwa yale yaliyojitokeza kwenye mitandao ya kijamii, na nimekiri ni kinyume cha maadili kwa jamii na kwa Watanzania wote, haswa kwa watoto wanaoangalia mitandao, na kitorudia tena kitu hicho, na sie kwangu mimi, kwa masaje zote za wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kitu hicho hakitajirudia tena. Ndio maana nimesimama hapa kukiri katika manispaa ya Kinondoni nikiwa mbele sheria mkuu wa wilaya ya Kinondoni nikiwa pembeni. Kwa hiyo nakiri mimi Dotto Magari sitorudia tena, na kitendo hicho hakitajirudia tena. Ni kwa jamii, ni utovu wa nidhamu au kwa maadili ya Watanzania, hatuko hivyo. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu na hapa na naomba msamaha kwa Watanzania wote, kwa waheshimiwa wote. Sitorudia tena kitu hicho, nikiwa pembeni chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya. Nimekoma Dotto Magari, jamii mnisikilize, nimeamua kujitoa hadharani, nimekosa kweli na kweli nilikubali, nilitumia kinyume cha maadili, si sheria, mimi ndio mwenye makosa. Basi naomba Watanzania wote mnisamee, kwa waheshimiwa wote wa ngazi za juu na watu wa serikalini. Nikiwa hapa naitwa Dotto Magari, kwa jina lingine Dotto Abdalla, na nimekiri hapa Dotto Magari, zile picha zitaonekana tena. Kwa yoyote atokutwa na zile picha tulizozituma sisi kinyume na maadili ya mitandao ya kijamii atashtakiwa na atachukuliwa hatua kali. Na mimi sina tena zile picha kwenye mtandao, na mtu yote aliyokuwa nazo anaombwa na serikali hizo picha azifute. Akikutwa nazo ni kosa kubwa la jinai. Mimi naitwa Dotto Magari, nimekiri kweli na sitorudia tena, na kitajitokeza tena hicho kitendo, na si kwangu mimi, kwa masaja zote za wilaya ya mkoa wa Dar es Salaam. Atofanya kinyume na maadili atashtakiwa na atafuatiliwa sheria za kijamii. Mimi naitwa Dotto Magari, asanteni.
Naitwa Masadi Saidi Ali, mmiliki halali wa kituo cha Smile Massage and Spa ambacho kipo Sinza Kijitonyama Manzasa. Nakiri kwa video zile zilizotokea mtandaoni kuwa zimerekodiwa katika ofisi yetu, na sisi kama ofisi tunakiri hilo kosa na tunaomba msamaha kwa Watanzania wote, na pia tumesitisha huduma kwa muda mpaka pale serikali itapotoa vibali rasmi ya kuendelea huduma. Na wasii na wasisitiza watoa huduma wenzangu wote wa masaji Sinza, Kijitonyama na maeneo yote Tanzania kuwa tufate sheria, tufate taratibu zote zilizowekwa na serikali, tuweze kutimiza wajibu wetu wa huduma zile mahususi zilizowekwa. Asante.
Kiufupi, mimi nichukue fursa hii kuwaasa sana vijana wenzangu na kuwaomba sana kwamba tufuate taratibu zilizopo katika ufanyaji wa biashara zetu. Kama ni massage, hakikisha kwamba mambo yote ambayo yanatakikana kisheria kuwepo, kiwa sana kwamba leseni ya biashara ambayo ni halali na ina viambatisho vyake. Lakini pia kuhakikisha kwamba zile tamaduni, desturi zetu za Kitanzania hazikiukwi, kwa maana kwamba tutunze silika zetu na tamaduni zetu. Masaji haikatazwi, ni neno ambalo lipo, lakini namna ambalo linafanyika sasa ndio hiyo inatokezea sintofahamu ya wanasema ni mvurugiko wa kimaadili. Kwa hiyo niwaasa sana vijana wenzangu ambao katika biashara hii, basi tufuate taratibu zetu za Kitanzania, tuhakikishe kwamba haya tunayoyafanya basi yawe kwa mujibu wa silka, desturi na tamaduni.
Tuna kazi ambayo tunaendelea nayo ya kuendelea kufanya ukaguzi na usimamizi wa massages pamoja na maeneo mengine yote yanayotoa huduma za spa. Tumeona hivi siku za karibuni Kumekuwa na mbubujiko mkubwa wa uwepo wa massages kila sehemu, ambazo zipo ambazo zinazingatia taratibu na zipo ambazo hazizingatii sheria ambayo ipo. Sasa kwa zile ambazo hazizingatii sheria, na mfano mzuri ni hii Smile Massage and Spa ya hapa Kijitonyama ambayo ilirusha matangazo ambayo yanaenda kinyume cha mila na desturi na tamaduni zetu, ambayo inaenda kinyume na sheria ambazo zinaongoza masuala mazima ya tiba asili. Sisi kama wilaya tumeendelea kuchukua hatua, na kama ambavyo tumeona huyu bwana Magari alikamatwa na sheria inaendelea kuchukua mkondo wake, na amekiri yeye mwenyewe kweli alichokuwa amekifanya ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha maadili, na anaomba radhi sana na haitajirudia tena. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wote ambao wana operate hizi massages, wahakikishe wanazingatia sheria na taratibu. Lazima uwe umesajiliwa, lazima uwe na wataalamu ambao wamethibitishwa afya yao na kwamba wao wamepata mafunzo, na eneo hilo la kutolea huduma lazima liwe limekaguliwa, na wakati wote lazima uzingatie masharti ya usajili wa kikundi chako. Hatutavumilia hata kidogo kuona kituo cha masaji kinaenda kinyume cha mila na desturi zetu. Badala ya kutoa huduma za tiba asili zinafanya kazi ya biashara nyingine kabisa. Sasa hizo ni zinachangia mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kwa wale wote wanaotumia vituo vya massages kwa huduma nyingine sio za kitiba asili, waache mara moja, na sisi tunaendelea kufanya ukaguzi na hatua kali zitachukua. Kwa hiyo kama wewe una operate massage haijasajiliwa, hakikisha unaifunga mara moja kabla sisi hatujakuja kwenye hilo eneo. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa Watanzania, nishukuru kwa wale ambao wanaendelea kutupatia taarifa, lakini pia tuchukue hatua ya kupinga na kukataa kila aina ya ukatili na mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Kufanya hivyo, tutaendelea kuimarisha mila na desturi zetu na ustawi wa jamii wetu utaendelea kuwa mkubwa. Nashukuru sana.
Kwa hiyo tuwe makini, tuiheshimu serikali, serikali iko macho na sisi. Lolote tunaokosea kinyume na maadili tutashtakiwa, tutapelekwa mbele za serikali. Kwa hiyo mchezo uishe. Hata nyie mnaotumia masaja mbadilike, msifanye yale mambo yasiyotakiwa. Fanyeni tu mambo na vibali viwe vya halali. Jamani, nimekiri Dotto Magari na haitojirudia tena. Na zile picha naomba zifute. Mtu yote atakutwa nazo atashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya sheria kifungu ndo hicho hicho.